Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema kukombolewa kwa mji wa Kherson ni mwanzo wa mwisho wa vita. Umoja wa Ulaya waahidi msaada wa chakula wa euro milioni 210 kuzisaidia nchi maskini duniani. Na Marekani yatangaza zawadi ya dola milioni 10 kwa taarifa juu ya viongozi wa Al-Shabab. Habari kamili. Kherson. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameutembelea mji uliokombolewa wa Kherson na kusifu kuondoka kwa wanajeshi wa Urusi katika mji huo na kuita hatua hiyo kama mwanzo wa mwisho wa vita. Zelensky hata hivyo amekiri kuwa wanajeshi wa Ukraine wanalipa gharama kubwa katika juhudi zao za kupambana na Urusi. Zelensky amekabidhi medali kwa vikosi vyake mjini Kherson na alionekana kupiga picha na wanajeshi wa Ukraine kama ishara ya ushindi. Kuchukuliwa tena kwa Kherson kunatajwa kuwa mojawapo ya mafanikio makubwa zaidi ya Ukraine katika vita hivyo vilivyodumu karibu miezi 9 na ni pigo kwa ikulu ya Kremlin. Rais wa Marekani Joe Biden amesema hatua hiyo ni ushindi mkubwa kwa Ukraine. Nusa Dua, Indonesia. Rais wa Marekani Joe Biden ameipinga China kutokana na vitendo vyake kuelekea Taiwan wakati wa mkutano wa kwanza wa ana kwa ana na mwenzake wa China Xi Jinping, wakati viongozi hao wawili wakitaraji kuweka kando tofauti zao katika ushindani wa ushawishi wa kimataifa. Biden amesisitiza uungwaji mkono wa Marekani kwa sera ya China moja ambayo inaitambua serikali ya Beijing pamoja na kuruhusu mahusiano yasiyo rasmi ya Marekani na uhusiano wa ulinzi na Taipei na utata wa kimkakati wa iwapo Marekani itaitetea Taiwan kama kisiwa hicho kitashambuliwa. Ameongeza kuwa licha ya tishio la China, haamini kuwa kuna jaribio lolote kutoka China kuivamia Taiwan. Mkutano huo uliodumu takriban saa 3 umetokea katika wakati ambapo kuna ongezeko la mivutano kati ya nchi hizo mbili kuhusu masuala ya kiuchumi na usalama.